Wakati wa kuzaliwa nilizaliwa peke yangu, wakati wa kukua nilikuwa na mama yangu, wakati wa kusoma nilikuwa na rafiki zangu. Kipindi cha maisha nipo na mume wangu, nikarudisha kumbukumbu kuwakumbuka wale niliokuwa nao, nikarudisha kumbukumbu kuwakumbuka wale niliosoma nao. Hawapo tena kwenye maisha yangu, hawapo tena kwenye safari yangu. Kweli Mungu wa mipango wewe, Mungu wa mipango, kweli Mungu wa mipango wewe, Mungu wa mipango. Yale niliyopanga nikiwa mtoto siyo haya niliyonayo. Wewe mpangaji wa mwisho, wanadamu tunapanga yetu, wewe unapanga yako. Maana vyenye mwanzo na mwisho vi mikononi mwako. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, mpangaji wa mwisho. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, mpangaji wa mwisho. Mungu usifiwe, usifiwe Baba, Mungu usifiwe, usifiwe Mungu wangu wewe, usifiwe, Baba usifiwe, hakuna kama wewe, Mungu usifiwe, Mungu wangu wewe, usifiwe, usifiwe Mungu wangu wewe, usifiwe, Baba usifiwe, mimi nakushukuru Baba, usifiwe, nakushukuru Yesu, usifiwe, msemaji wa mwisho, usifiwe, mwenye mipango ya usifiwe. Mipango ya akili yangu ilikuwa ni mama yangu anione nikifanikiwa. Kusudi la moyo wangu ilikuwa ni wazazi wangu wanione nikifanikiwa. Haja ya moyo wako ni kuwaona wale unaowapenda waone ukifanikiwa. Hiyo ni mipango ya kibinadamu, ni mipango ya akili zetu. Wale tuliowapenda tulitamani tuwe nao, lakini sisi si zaidi ya mipango ya Mungu. Wow, mpango wa Mungu ni wa Mungu tu, mpango wa Mungu utabaki vile anavyotaka uwe utakuwa, vile anavyotaka uwe utabaki. Mipango ya wanadamu ni kukushusha, mipango ya wanadamu ni kuharibu, vile anavyotaka uwe utabaki.